Niachilie. Ulikuwa umeangalia hizo vitu zote.
Twarie maundu macio kuria mucii.
Ulikuwa umeziangalianga. Sasa unakuja kuniambia miaka 8, miaka 8, miaka 8.
Ndiramenya ngwiciria nĩ Gĩthweri andĩkĩte
Miaka 8 my foot. Githweri githweri nini? Hizi message zimejedit hapa.
maya no
Hizi message
Si umsomea kama haamini simu.
na si uniambie ni nani?
walisema aje?
Niambie ni nani?
Oh, walisema aje?
Niambie ni nani? Utashinda kuniambia sijui ni sijui ni si uniambie ni nani?
Walisema oh,
Niambie ni nani huyu?
Si umwambie ni nani?
Niambie ni nani?
wacha nitakuelezea tu pole pole.
Was your husband kidnapped?
At that time. No, Jota alikujanga hapa akasema yako tu sawa.
Na si hiyo ilikuwa willing nini?
Though ya
Si alikuwa anataka kukaa na yeye.
sa like tunasema kusa mambo na mtoto kama huyo dem hata anaweza na lodging na hata shughuliki anything.
Ana shughuli na mtoto, ako na shughuli na wanaume tu.
Have you gone to the FIDA to report this matter? Because that is not a police case.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sasa, asante.
Karibuni. Nzuri, karibu.
Sijui kama tumekaa sana Suzy.
Ah ah. Hujakaa sana.
Karibuni.
Tutakaa kweli sisi? Acha mimi.
Unaweza kaa mama.
Kaa tu tulia, tutasimama. Pole tumekaa lakini tulikuwa na shughuli kidogo tulikuwa tunafanya.
Finally nimefika.
Yes.
Oh.
She's my friend. So tunafanyaga kazi naye sana sana, anaitwa Officer Emily. Mimi si officer.
Karibu.
Mimi si officer.
Oh.
Yes. Mimi naitwa Samaritan. I'm working with Madam Susan.
Oh, mimi naitwa Florence ama Mama Masi.
Yes. Okay. Okay.
Yeah, karibuni.
Pleasure meeting you.
Thank you.
Yes. Hata nafikiria ndakuta mmepigana kulingana na ile simu nimepigiwa hapa. Nafikiria nakuta mmepigana huku.
Leo tumetulia.
Okay.
Mm.
Officer Emily, sijui kama utasimama tu.
Mhm. Ah, mimi niko sawa. Kama
Si tutakuta watu wamefunga ama tu. Okay, mnaweza ongea na Officer Emily kuhusu hii kitu ndio tujue.
Okay.
Niliona hizo videos kwa Suzy Vibes eh? Na ndio nimesema nikuja na yeye. Actually there was to be two police, lakini tukasema kwanza tukuje na yeye ndio ajue venye atatackle kesi.
Asante. Sure.
Yeah, how sensitive is the case? Ni kuhusu nini mostly? Emily, unaweza ongea na huyu madam eh?
niko sawa nikiwa
Na mama
Uko sawa eh?
Yes.
usiogope, you're in safe hands.
tunamuita mama nani? Mama Mercy ama Florence ama okay, mimi nimepigiwa na Samaritan na kuniambia kuna mahali nataka tufike, kuna kesi tunafaa kusolve.
Yeah, Mama Masi. Ama Florence. Yeah.
Na niulize, mmeripoti kwa polisi?
Okay. Nilikuwa nimeripoti.
Umeripoti?
Mliniambiaje? Si mliniambia mjaripoti kesi?
Okay. Sikuanga enough that kukuambia ati nimeripoti since now I don't trust anyone.
Suzy, unajua si vizuri kupiga piga chenga. Mimi niliuliza kama mmeripoti.
Hata mimi alikuwa ameniambia haja report, but zile vitu amepitia ni kama haamini kila mtu.
Sure.
Juu nimemuuliza kama amereport akasema haja report.
Najua kuna vitu zingine hufai kucheza nazo. Vitu kama hizo unafaa kuwa ukweli nazo. So ukiambia hizo unaniambia uliripoti, ukiulizwa na mwenzako unasema hujaripoti. Sasa unakuwa ukiogopa nini hapa?
Nimekuwa okay.
Kama unataka usaidizi, lazima usimame na ukweli. Hakuna venye utaenda unaripoti na uambie mwenzako mwenye mnafanya naye kazi, unamwambia umeripoti. Mimi nikifika hapo unaniambia umeripoti. Sasa hapo nitakusaidia aje?
Madam Officer, naweza sema kwanza pole kwa hiyo, but shida yangu ilikuwanga ni moja. Kama huyu msichana mwenye amefanya tukakaa kwa hii kikao saa hizi, she has been my friend kwa muda mrefu sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Which hata ningepika hapa hata ningetukule sahani moja na yeye. Which mpaka anazaa naenda kumsaidia, naenda kutoa mtoto wake hospitali. Singejua itafika hapa. Hata kuitwa hapa nilikuwa namchukulia like ni kama friend amekuja kusikiza, sikujua ati ndio muhusika. So like nikakosa trust na mtu yote. Aya, same case na my husband. Like tumekuwa wale watu, tumekuwa tunapendana, wacha niseme hivyo.
Mhm.
Kabisa hata singemshuku na anything.
Mhm.
Sijui naweza kuambia aje. Hata angefa singemshuku. Hata kuna wakati angeingia hapa saa 7 niko zile za mbona, but nasema ah ah.
My husband hayuko hivyo. So hata namtetea mimi mwenyewe.
Right. So in short, niulize swali. Unajua sasa mimi hii mambo sijui. Nimepigiwa simu nikuja hapa sijui tuseme nini. So mi chenye ningeomba kwa sasa ni kusikiza kwanza hiyo story, nijue ni nini inaendelea na ni wapi nitaingilia nisaidie.
Ofisa, mimi hata kitu nilikuwa nataka huyu madam clarify. You have said that you have recorded, umeenda umereport hii kesi kwa polisi.
Yeah.
Umereport kwa police station gani?
Githogoro, ni tu hivyo something like it, yeah.
Githogoro. Now what is there to show that umereport? Because siwezi taka tuko uko na evidence ya kwamba umereport kesi yenyewe, because we wouldn't like to be following a case yenye already imechukuliwa na mapolisi, and what those police told you is the most important.
Uko na evidence?
Juu unaona huyu madam, this lady you are seeing here, tumefanya naye kazi kwa muda mrefu sana, na siwezi taka tufike mahali to mix, tuanze ku create some enmity ati juu tumekuja kunini kufata kesi yako na hii kesi yako haina transparency. So what is there to show that, Suzy, what is there to show that mmeripoti hii kesi kwa police station?
Yes.
Because it seems that you are doing zero work. Kama yeye ameripoti
Mimi siwezi kuja kusolve kesi yenye haijaripotiwa kwa polisi. Hiyo ni
Madam Officer, another thing, yes, niko na evidence. Another thing, lazima kwanza ningeangalia wale maofisa wenye nilienda nikastaki kwao ama ndio the same same officers wanakuja. Since hao nilistaki kwao up to date.
Been taken. What is the case all about? Now, if you're not going to show us the evidence, then sioni haja ya kuja tusimame hapa tuongelelee the same thing.
Okay, yenye nilipoti ilikuwa about murder.
Manda.
Yeah.
Serious. Mada. Suzy, mada imekujia wapi?
So story ya murder, Monica aliconfess akasema Mama Benson, mama mdogo, ni aliua the real mom.
Of Benson.
Ndio yeye aliolewe hapo.
Hey.
Eti?
Hakuna kesi tunaweza sukuma bila evidence ya kitu chochote.
Unajua sasa mimi siwezi fanya hii kazi bila evidence.
Uko na OB first of all?
Yeah.
Unaona kama tunasaidika.
Sababu ni kukauka mimi mpaka.
Kesi inafaa kukuwa na that transparency. Kwa kama umeripoti kesi na ni vibaya kudanganya, ungeambia uli report. Because venye nimempigia simu, mimi nilikuwa nafikiria it's a fresh case yenye tunachukua tuende to report and maofisa wachukulie, because that's how we work.
Ni vile saizi naogopa tu.
Sawa.
Githogoro Police Station. Your box.
Umesema ulikuwa umeripoti the day, 3 days.
Nature of complainant, murder case.
Yeah.
OB number, date, time, report received by. Huyu ndio ofisa mwenye alichukua hii kesi.
Yeah.
Officer Mathias.
Umesema hakuna hatua yoyote amechukua.
Mathias.
Hakuna.
Investigation officer.
Ni Mathias ama ni Matthews? Mimi hata sijui.
Mathias. Mathias. Hii ni murder case.
Yeah.
Na murder case, Suzy, mmekuwa mkikaa tu chini hivi mkisolve murder case hivi?
Hatujakuwa tukikaa tu hivi. Hii secret ilijulikana tu juzi, but mi sikuwa najua ameripoti story ya murder. I thought ameenda kuripoti juu bwanake hapatikani.
Okay.
But ya murder hapo sina, I had no idea. So hiyo story ya murder hatuna evidence na tujui kama Monica alisema hivyo out of anger. Juu first of all, day one alikuja akatudanganya ya kwamba ako HIV positive na hao wote wakaenda wakapimwa wakapatikana wako negative.
Hebu niulize.
Ofisa, hebu ongea na
Hebu kwanza niulize huyu msichana. Msichana ama ni mama sijui nani.
Mama Mercy.
Unajua kuna vitu zingine si za kucheza nazo. Do you know that wakati hiyo kitu ili happen ulikuwa unafaa kwenda direct kuripoti. Unajua kesi ya murder kesi kitu ya kucheza nayo. Ona hukuenda kuchukua hatua direct.
Okay. Juu bado sikuanga sure nayo.
Hukuwa sure nayo.
Juu saa hiyo ni msichana juu anaropokwa vitu mingi. So nikasema hapana, sitanyamaza nayo.
Na sasa ulijua aje kama ulijua aje ni ukweli ama ilifika aje hapo ukaona sasa mahali imefika itabidi niende kuripoti? Yaani ukweli ulikujia wapi?
Okay, kulingana vile Mathe venye alianza kuuliza hiyo story, vile alianza kustammer Alafu sijui kama Suzy anasikia Kikuyu. Kuna vile wakibisha, kuna vile walibishana hapa na Kikuyu, nikasikia madam amemwambia aje ati hata unanga siri.
Eh, unaweza ongea lugha yako nasikia.
So hapo ndo nilitake kwa serious. Nimwambia, alimtusi na akamwambia hata unanga siri, unanga secret, alimwambia hivyo na Kikuyu.
So nani alifichua hiyo siri?
Monica, huyo msichana sasa.
And she
Monica ni bibi ya huyu.
Oh, ni bibi ya.
bibi yangu.
Wewe hukuwa unajua hayo mambo?
Mi sikuwa najua, juu hata hii mambo ya uhusiano na bwana ya Mama Mercy nilikuja kujua baada.
So walifanya secretly bila wewe kujua.
So venye tumekuwa tukichimbilia hii maneno ndani ndio tunapata siri zingine zinachipuka.
Oh, kwa hivyo hiyo imefichuka hivi tu ni mjuzi. Okay. So mimi naweza taka kusikiza hiyo kwanza story yenu. Nijue mahali sasa nitaanza kusaidia na kufanya investigation. Juu lazima kwanza nisikize story, niweze kufuatilia hiyo story na niweze kufanya sasa, nijue ni wapi nitaanza kufanyia sasa investigation. Niweze kuwasaidia.
Taketi, taketi.
Mimi niko sawa tu. Yeah.
Okay, so
Nataka muanzie hiyo story yenu from the beginning mpaka mahali imefika. Niweze kucatch up.
Okay. Naweza i shorten. So nilikuwa kwa pilika pilika nikifanya loyalty test kama kawaida and I met this lovely couple, Benson and Florence. Kama kawaida nika convince and they were so loving.
Sasa hawa ni couple.
Si couples.
Oh, oh, friends.
These are friends. Huyu ndio bwanake hapatikani, Florence.
Wamepotea.
Yes. Huyu bibi yake ni Monica mwenye alifichua hiyo story ya murder.
Oh, hiyo ya mauaji.
Yes. So time ya nilipatana Mama Mercy na Mr.
Okay.
Benson, tukafanya hiyo na nini challenge. Time yenye ilifika kuangalia simu tukapata Mama Mercy.
Hebu kwanza niulize swali. Sasa muuaji ndiye?
Muuaji ni in-law, mother in law wa huyu.
Oh, oh huyu.
Yes.
Okay.
So time yenye nilifika kwa simu nikapata Mama Mercy ako clean. Baba Mercy hapo ndo nilipata ya kwamba kuna msichana wana chat na yeye, na huyo msichana ni rafiki ya Mama Mercy, wako na uhusiano na kuna mtoto kijana. So from that time huyu ako na wasichana wawili, ako na Mercy and Charlene.
Msichana na kijana.
Shalina.
Charlene, but Benson amezaa nje kijana. Benson amekuwa akitafuta a boy child.
Oh, okay.
So huyo Monica ndiye alikuwa anasema amemzalia kijana. Sasa Monica ni bibi ya huyu.
Bibi yake.
Yes.
Oh.
So from that day ndio tukaanza kufind out secret zingine ya kwamba Monica amekuwa akidanganya Benson hana bwana, ako single na amemzalia. So Mama Mercy ndiye alikuja akasema Monica ni beshte yangu na nimejua for this time period na najua kuna familia. Si hapo ndo tukaita Mr. Carlos. So Carlos amekuwa akiraise mtoto akifikiria ni wake na sio wake.
Na sio wake.
Monica akakuja akasema mimi hata niko HIV, nimelala na father in law wa baba ya huyu sasa.
Kwa huyo sasa.
Na reason yake ya kulala nao wazee ni juu ako after properties. So akilala na baba ya Carlos, father in law, alikuwa anataka properties, mali, agawiwe mashamba.
Nataka mali ya huyo mzee.
Same case akilala na bwana ya Mercy, mama Mercy alikuwa anataka agawiwe shamba. Time ya tuliita mother in law ndio siri zikafichuka ya kwamba mother in law ni alikuwa ametuma Monica watoe mama Mercy kwa hii boma ndio wachukue hizo mali wagawane. Hapo ndio Monica aliingililia hapo, akaambiwa na mother in law, ukifanya hivi 1 2 3 mimi kuna share yenye nitakupea. Si Monica yeye akajituma, akaconvince bwana ya huyu, but mtoto si wa Benson, but Benson amekuwa akituma child support, mtoto ni wa Carlos in reality.
Carlos ndiye huyu sasa.
Yes. Wakaenda tena wakapimwa, wakapatikana wako negative wote. Kumbe Monica alikuja kuwauzia uoga, kuwadanganya ako mgonjwa, kuwaweka na baridi. So hatuwezi amini Monica hata akisema, tunaweza muamini, tunaweza kosa kumwamini akisema mother in law aliuawa, aliua nani. Ndio maana hii kesi inakuwa difficult kutrust huyu na huyu.
Mlikuwa akipimwa? Nani walienda wakapimwa?
Mama Mercy alienda akapimwa, nilikuwa nimemwambia aende apimwe na akaniita akanionyesha results. Carlos akaenda akapimwa, watoto wakapimwa, wakapatikana wote wako negative. So ile time Monica alikuwa hapa akakuja akasema mi sikuangi mgonjwa.
Oh, kwa hivyo alikuja kufichua ukweli.
Alikuja akasema ukweli, akasema mimi nilikuwa nauzia uoga juu niliona kila mtu ni kama anani attack. So akaweka kwa baridi.
But also Monica akafichua akasema wanatumianga uganga, mother in law anakujaga kuzunguka hii nyumba
Akiwa uchi.
Akiwa uchi na wanaendanga kwa mganga. So wakiwa hapa wakaanza kurushiana maneno mother in law na Monica, we unaongea sana, so unaona watu wakikasirika, wewe unaabudu shetani, we unafanya hivi na hivi. So Monica akasema mimi nitasema ukweli juu napenda bwanangu. So unaona akasema tunaendanga kwa mchawi na mchawi ndiye alitoa hiyo siri ya kusema in-law aliuawa. Juu alimwambia nitakutengenezea boma vile nitengenezea mama Benson. Yeah.
So ni hiyo madam sasa, huyo Monica.
Monica. Monica ndiye alitoa hizo siri zote.
Ndiye kufanya hiyo mambo yote.
Yeye ndiye kufanya hiyo mambo yote, but wamefanya pamoja na Mama Benson.
Okay.
Mama Benson yeye alikuwa amemtuma. Juu wanataka properties za mama Masi ako na property ametafuta, alikuwa ametafutia watoto wake na ndio Benson alikuwa anataka kuuza.
Hiyo kesi uliripoti nani? Ni nani ulienda ukashtaki kwa hiyo OB yenye uko nayo?
Umeripoti mambo ya mali ama ni mambo ya murder case?
Murder case.
Ni nani alimurder mwingine kwa hao watu wote?
Ni mother in law.
So wewe umeshtaki mother in law. Hii kesi.
So uko sure unataka mother in law nini? Aende ndani ama unataka afanyiwe nini?
Sasa since kama tu vile Susan amesema, like hatujui kweli na tujui msalama ni kuropokwa anaropokwa ama ni nini, you see, hatujui, yani like hatujui vizuri. So mi hata nikienda kustaki, huyo karara aliniuliza, akaniuliza mama niko sure, nikaambia mimi siko sure, but I know kuna vile mnaweza fuatilia mkuja kujua if it's true.
Okay, mi kwa sasa nitakwambia nimesikia story na yeye tutakusaidia.
Asante.
So before tukusaidie, unajua lazima sasa tusikize pande yao wengine.
Tusikize pande yote.
Tujue ukweli uko wapi. Kama hiyo kitu ilifanyika ama haikufanyika. Ndio hakuna vile tunaweza kusaidia kama kuna ukweli. So hao watu tunaweza wapata aje?
Alafu afisa, nilikuwa na swali. Juu pia mimi pande yangu kuna venye niko na wasiwasi na huyu mwanamke. Amekuwa akifanya
Bibi yako sasa?
Amekuwa akifanya mambo mingi chini ya maji na sijakuwa nikipata until hapa juzi ndio amekuja akareveal. So huyu mtoto mwenye tuko na yeye alikuwa anamtaka. So mtoto tuko na yeye wa kijana alikuwa anamtaka sana na mimi sitaki kumpea yule mtoto.
Ati mtoto? Oh, anataka amchukue kutoka kwako akaishi na yeye.
Juu hayuko responsible, yani ni mtu wa kutangatanga, hana masaa ya mtoto.
Na sasa saa hii amuishi pamoja ama Mliseparate?
Hatuishi pamoja. Lakini yule mtoto namshughulikia kila kitu anahitaji, nimemweka vizuri. So naona itakuwa maybe insecure kwa ule mtoto. Juu sasa saa zingine niko kazi, unajua huwezi jua kama ako na mipango yake na mtoto.
Na unapatananga na mtoto wako? Sasa ukimwangalia hivi ama ukiongea na yeye, si ni mtoto mkubwa, anajua kuongea?
Hajajua sana, maneno kidogo.
Hajajua sana.
How old?
Uko 2 years hapo.
Ukimwangalia hivi unaona ni wapi ako comfortable?
Tukiwa naye ako comfortable.
Ni kwa mamake ama ni kwako?
Tukiwa naye ako comfortable sana.
So ni kama hapendi mama yake. Hiyo tutafuatilia.
Officer, unajua kuna kitu kunaendanga, mtoto akiwa mdogo haezi make decision ya mzazi mwenye anataka.
Of course.
Hata saizi bro, ukienda uripoti hii kesi kwa polisi useme ya kwamba unataka kutoka na mtoto. Kitu ya kwanza, mtoto ako under 18. Huyo mtoto kuna care anataka inaitangwa motherly love.
Yes.
So there is no way you can be given the right ya kukaa na huyo mtoto.
Hiyo mtoto ni mdogo sana.
So utapewa sheria waambi yangu usupportingi mtoto. Ukisupport mtoto akifika 18 years ndio ana decide kama anataka kukaa na mama yake ama anataka.
Atakuwa hapa sasa.
By the way, hata unakuta hata anasema anataka kukaa na mama yake. Juu saizi ukimuuliza anataka nani, atasema daddy. Akaekea umuulize dakika nyingine anasema anataka mama.
Mama.
So a kid who's 2 years old ni ngumu sana a decide mwenye anataka kukaa na yeye.
Lakini jinsi venye mnaonelea mambo, unaona huyo mtoto ako safe akiwa side gani?
Sio kuonelea mambo.
Unajua hata tujamuona mimi kwanza, mimi hata sijamuona.
Kulingana na roho ninasema.
But hapa kuna shida, Mr. Samaritan. Huyu mtoto anaishi daycare. From Monday to Friday ako daycare. Weekends ndio babake anakaa na yeye.
Okay.
Na kuna zile siku 3 zenye after hii mambo yote imefanyika, Juu bwanangu alikujanga akatoroka, akamalizanga ilikuwa 3 days hajapatikana. Walikuwa wanaishi kwa lodging, wako na Monica.
Na nani?
Was your husband kidnapped?
At that time. No, Jota alikujanga hapa akasema yako tu sawa.
Na si hiyo ilikuwa willing
Though ya
nini? Si alikuwa anataka kukaa naye.
sa like tunasema kusa mambo na mtoto kama huyo dem hata anaweza na lodging na hata shughuliki anything.
Ana shughuli na mtoto, ako na shughuli na wanaume tu.
Have you gone to the FIDA to report this matter? Because that is not a police case. Hiyo ni kesi inachukuliangwa na FIDA again. Watu ambao wanahusika na child support. Unaona wanatetea haki za watoto. Hiyo si kesi ambayo unaweza kuja upatie ma DCI.
Oh.
Naongea hivyo sababu si tumekuja sababu tumesikia kuna murder involved.
I was asking for your suggestion. That's why.
Now go to the FIDA, report useme ya kwamba kunaenda hivi na hivi na hivi,
Oh, okay.
Atakusikiza na atakusaidia.
watakushughulikia. Kuna hizo departments za kutetea watoto. Wewe utaambiwa ufanye hivi na hivi. But for now we are here because of a murder.
Okay.
Okay.
Tukiongea na ule nilisikia ametaja mambo ya uchawi.
Yeah.
Uchawi naye inatokea wapi?
Imekuwa watu wawili ni kama wanashirikiana wote. Ni kama kuna vile amekuwa akienda bado kwa uchawi. Juu hata historia mada Monica alisikililia hapo kwa mganga. Mganga akimwambia nitakutengenezea mambo kama venye nilitengenezea huyu bwana after tumeua bwanake. So hapo ndo alisikililia sasa huko kwa mchawi. Alafu tena hapa hivi bado nasikia wakisema ati kuna vile bwanangu, kuna vile Madhindo anakujanga huku, mimi sijui.
Kisa
Anakuja, anatembea huku, anazunguka bila nguo.
Ushaimuona wewe?
Simuona.
Those are just allegations.
Kuna mwenye ashaimuona tembea bila nguo?
Yeye anasema yeye ashaimuona.
Nani?
Huyo Monica mwenye anakuanga na yeye.
So hiyo Monica mwenye anaongea leo hivi, leo tena kesho hivi.
Ako wapi kwanza hata?
Eh? Mimi hata ndiye nataka kumuona.
Simu yangu.
Walitoka hapa jana, hatujui mahali wako.
Mhm.
Ni nani anaongeanga na yeye kati ya nyinyi wote?
Na
Because we want to solve this matter once and for all. Tuondokee. Unaona? Ni nani wanga anaongea na huyo?
Mimi naongeanga naye.
Anasikizanga bwanake.
Acha nimpigie simu yangu nimekaa.
Wewe mnaelewananga?
Yeah.
Okay.
Simu yangu.
Chukua simu mpigie.
Simu yako.
Sijui nimekaa wapi simu.
Ama ilikuwa pale hivyo.
Hebu niangalie hapo kama iko.
Wewe mnaelewananga? Mpatie simu yake.
Saidia simu.
Unajua mmeanikwa hapa. Yako ni hii.
Acha nipige.
Kuna lugha yenye mnatumianga mkiongea? Do you have your secret language yenye mnatumianga?
Naelewa. No, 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 no.
kweli
Anakujanga mkimuita hapa? Anakujanga?
Anajileta tu mwenyewe.
kwa hivyo ananga
Anakuja kufanya nini?
Juu
Lakini ni yeye akimuita
Wewe ukimuita.
hiyo si ni wanake.
anajua venye mambo inaendelea.
na anataka warudiane.
Uko na credit ama ni
Nani unataka warudiane?
Hebu acha nikupe namba yake
Ni
na
umpigie.
wewe ama ni yeye?
usimwambie hapa kuna mapolisi, shika.
Yeye ndio anataka warudiane. So akimuita wanga anakubali kukuja.
Na wewe uko ready kurudiana na bibi yako?
Hapana.
Ukiangalia hizo tabia anafanya.
Hapana.
So which language are you going to use? Ndio akuje hapa.
Nitamwambia tu bado kuna hii shughuli ya Suzy Vibes nini nini, akuje tuendelee.
Alafu mwambie ama mdanganye, mwambie akuje aone mtoto ako hapa.
Anaweza mwambia alikuwa na haja na mtoto pia.
Usishinde kumwambia mambo ya story. Wewe jua venye utamconvince, bora tu
Amwambie akuje aone mtoto.
Mm.
arudi hapa.
Na pigie. Bora tu si make mistake kumwambia hapa kuna polisi. Ofisa, nikiwa mzee hivyo naweza kuwa DCI. Unaona siku ina
Kwa sawa, sawa. Hizi naona wanapelekana mimi vizuri.
siku hizi tunapelekana venye
Tena wewe sasa umelala mambo mengi.
mkujua sheria, ukijua sheria ni hivyo.
Hello, uko wapi? Niko kwa beshte yako. Si ulikuwa umeniambia unataka kuona mtoi?
Na mtoto wako kwa
Ndio nimemleta huku kidogo nikiendanga home.
Saizi wako kwa madhe.
Unaweza kuja umuone kabla nitoke.
kwani hujafika nini ya kwenda shule?
Hata wanasoma.
Sawa, uharakishe, niko na haraka
Oh.
Wanasoma sasa mambo ya kushinda tukiwazungusha zungusha hapa na
nataka kwenda. Sawa.
Ulionelea uwapeleke wakae na mahali.
pale. Eh. Mm.
Oh.
Mm. Juu sasa unapata leo wako shule, kesho hawayuko shule.
Amesema anakuja.
Unaongeanga vizuri ni kama you're in love.
Unajua yeye bado anataka mambo irudi venye ilikuwa, lakini mi naona ni ngumu.
Hamnanga?
Unaona ni ngumu na tunaona venye napiga simu na smile ingine kali.
Ama unampenda na nisi unadanganya.
Au ukajua huyo mwanamke, mkajua huyo mwanamke in real colors.
Wapenda nao.
Ah, hata huwezi tamani.
Na ulimpenda aje basi kama kuna hizo?
Yes, unajua hapo kwa mapenzi mtu huficha white. Ah, kweli iko imefichuka.
Okay. Chakuni tusikie maneno. Naona
Amesema anakuja.
Amesema kwa hapa around anakuja.
Love that you show me. I cannot take